Unatazama ER Media TV Tabora Town.
Ni kinyume. Kitu ambacho ukisoma Biblia vizuri na neno la Mungu, Mungu amejitambulisha yeye ndiye muumbaji wa kila kitu. Kwa nini shetani awe na nafasi ya vitu ambavyo Mungu ameviumba? Shetani hana nafasi. Na ndio maana hata alipomjaribu Yesu, ukisoma ile mstari wa 6, Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Anaeleza shetani. Ni kitu ambacho watu wengi wanakuwa wanaamini kama ni sawa. Nani anayekupa kama apendavyo kama sio Mungu? Nani mmiliki wa vitu vyote kama sio Mungu? Kwa hiyo ukianza kuielewa Injili utaelewa hata mbinu za adui. Na ndio maana Yesu mwenyewe, kwa sababu alikuwa amejaa Roho, alikuwa na neno la Mungu ambalo ni Injili. Hata shetani alipoleta swali hili kwake haikuwa shida. Na ndio maana ule mstari wa 7, basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Na ule mstari wa 8, Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye pekee yake. Sasa zimekwepo rumors kwetu huko Bariadi, Simiyu kule, watu wengi walianza kutajirika kwa kufuga nyoka, wakidhani kwamba nyoka, kwa sababu wameelezwa kwamba nyoka ndiye anayeweza kuwapa pesa. Watu wanahangaika na majoka ndani. Watu wengi walianza kuhangaika, wanatajirika eti wana manyuki ndani yamejaa. Tena mnaambiwa msiguse hawa nyuki. Shetani amewaaminisha kwamba yeye anawapa. Lakini ukiangalia utajiri ule ni wa muda. Nini kinachoweza kutokea nyuki wale wakaondoka? Yule mtu anakuwa maskini. Nini kinachoweza kutokea yule nyoka akifa, kwa sababu naye ana maisha yake? Nini kinachoweza kutokea? Yule mtu naye anakuwa maskini. Kwa watu waliishi katika maisha yenye mateso makali. Lakini Yesu anasema hivi, unajua kisha kubali kumsujudia shetani utapata kile unachotaka.
Yes. Yes.
Lakini ukisha kubali kumwabudu Mungu, Injili ikabeba maisha yako, utapata zaidi. Utapata zaidi. Utakuwa ni mtu mwenye mafanikio. Hata watu wengine wakikuuliza wataelewa kwamba huyu ni Mungu. Jambo ambalo likanifundisha na nikaelewa ni kwa habari ya Daudi. Daudi, ukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 29, rafiki yangu na mtumishi wangu Bwana Costa, kama una Biblia natamani usome andiko hili, twende pamoja ili watazamaji wanapotuangalia wajue sasa kwamba kuna kitu kinafanyika mahali hapa. Mambo ya Nyakati ile sura ya 29 ule mstari wa 11 hadi 12. Mnaotufuatilia, tunaendelea kujenga msingi wa neno hili, Injili na uchumi.
Neno la Mungu linasema, E Bwana, ukuu ni wako.
Naam. E Bwana, Daudi anaeleza sasa, anatambua pamoja na kuwa ni mfalme Mungu aliyembariki, lakini hakujivuna kwa nafasi aliyokuwa nayo.
Amen.
Alianza kutambua kabisa kwamba Mungu ndiye mkuu. Hata nafasi aliyoikalia Mungu ndiye Sasa namna gani shetani aje akwambie kwamba anaweza akakupa kila kitu wakati mkuu ni Mungu?
mkuu.
Haleluya. Tuendelee mtu wa Mungu.
E Bwana, ukuu ni wako.
Yes.
Na uweza na utukufu na kushinda na enzi.
Yeah. No, sasa ukiangalia hapa shetani, ukisoma ile Luka 4 mstari wa 6 mpaka wa 8 inaeleza eti kwamba yeye yani atampa enzi. Lakini Daudi anaendelea kutukumbusha kwamba enzi ni ya nani? Ya Mungu. Shetani hana enzi. Watu mnaotufuatilia, shetani hana enzi. Shetani hana enzi. Yule ameshatupwa kuzimu. Shetani hana enzi. Kinachomuuma tu anatafuta watu wa kwenda nao wengi. Akituaminisha kwamba Yeye atatutajirisha. Haleluya.
Amen.
Karibu tuendelee.
Na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako.
Yes. Daudi anaeleza kwamba vitu vyote vilivyoko kule mbinguni na hapa duniani ni vya nani? Ni vya Mungu. Sasa kwa nini shetani atumie neno la kusema kwamba vyote unavyoviona hivi nitakupa vimiliki? Hana chochote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shetani hana chochote.
Chochote.
Kitakacholinda ustawi wetu katika uchumi ni Injili.
Amen. Ufalme ni wako, e Bwana, nao umetukuzwa.
Yes.
Na umkuu juu ya vitu vyote.
Yes, mstari wa 12.
Utajiri na heshima hutoka kwako.
Utajiri na heshima hutoka kwako. Nani ni tajiri kuliko Mungu? Hakuna tajiri kama Mungu. Na ndio maana Mungu huwatajirisha watu wake, huwainua watu wake. Ni jambo la ajabu sana mtu naanza kutegemea uchawi na uganga kwa habari ya kutajirika. Na ndio maana ukifuatilia waganga wengi wa kienyeji ni maskini. Ukifuatilia wachawi wengi ni maskini. Hawana chochote cha kumiliki. Hawana chochote cha kumiliki. Hawana chochote cha kumiliki. Hawana chochote cha kumiliki. Tuendelee. Kutoka kwa
Utajiri na heshima hutoka kwako. Vyote utajiri na heshima hutoka kwako wewe. Nawe watawala juu ya vyote. Na mkononi mwako mnao uweza na nguvu.
Kitu ambacho kinanipa matumaini ya kwamba mimi ni tajiri, kwa sababu katika mkono wa Mungu kuna nguvu na uweza.
Amen.
Yaani ninaposoma neno la Mungu na ninapoielewa Injili, naona kabisa kwamba mimi sio maskini.
Amen.
Naona kabisa kwamba mimi ni mtu niliyebarikiwa. Kwa sababu ndani ya Mungu, katika mkono wa Mungu kuna uweza na nguvu. Hicho ndio kitu ambacho nakiona kwangu kinanipa nguvu, na ndio maana naendelea kusonga mbele katika Injili.
Amen.
Hakuna kitakachonizuia, maana naiona faida kubwa katika Injili. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi naendelea kuweka mkazo na msisitizo. Tukirudi kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8. Turudi kwenye Kumbukumbu la Torati, mtumishi wa Mungu Costa, ile sura ya 8 mstari wa 18 hadi 20. Neno la Mungu linaweka wazi mambo haya. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Amen.
Sasa nani anayetupa nguvu za kupata utajiri? Ni Mungu. Sasa lakini lipo neno lililozungumzwa mahali pale, umkumbuke Mungu wako, umkumbuke Mungu wako.
Amen.
Unajua ni jambo jepesi la kumkumbuka Mungu. Kwa nini tunamkumbuka Mungu? Kwa sababu ndiye anayetupa utajiri.
Amen.
Ndiye anayetufanya tustawi kiuchumi.
Amen.
Ndiye anayetufanya tustawi kwenye kazi za mikono yetu.
Amen.
Neno hili lilizungumzwa na Musa wakati wana wa Israeli walipokuwa wakiingia katika nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidia. Na mahali pale kulikuwepo na watu wengi, makabila yalikuwepo mengine yasiyomjua Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Lakini anaweka mkazo, na neno hili linawekwa mkazo kama leo, kwa sababu zipo imani nyingi, yapo mambo mengi, na hatuwezi kuishi mbinguni. Lazima tuanzie kuishi hapa duniani.
Duniani.
Na mafanikio yetu hayapo tu wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Mafanikio yetu pia yako hapa duniani. Kwa hiyo kinachotufanya hapa duniani tuendelee kustawi, tuendelee kukua kiuchumi, ni kumkumbuka Mungu.
Yes.
Watu wengi wamevutwa na mitazamo ya dunia hii, wamevutwa na imani mbalimbali, imani ya mizimu, imani ya kiganga, imani ya kishirikina, wamevutwa. Ndio wengine wanakuwa tayari kutoa kafara, wakitamani kwamba kafara ile itawapa utajiri. Lakini nawakumbusha leo, Mkumbuke Bwana Mungu wako.
Amen.
Yeye ndiye atakayekupa utajiri.
Amen.
Tukiendelea kusoma, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo, ule mstari wa 19, lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo, na mimi nashuhudia neno hili, na mimi nashuhudia leo hapa ERTV, nashuhudia kwamba leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Ndio ule mstari wa 20, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu. Sasa ndugu Costa,
Amen.
nikupe picha moja katika utajiri. Watu wengi wanaamini utajiri ni kuwa na mali.
Mali nyingi.
Yeah. Wengi wanaamini hivyo. Lakini hata mfumo wa kidunia huko hivyo. Unapima mtu utajiri wake kutokana na kumiliki. Sasa utajiri ili ukamilike, unatakiwa ukamilike katika sehemu kuu mbili. Utajiri ili ukamilike, unakamilika katika sehemu kuu ngapi?
Mbili.
Sehemu ya kwanza, ili utajiri ukamilike, lazima utajirike rohoni.
Amen.
Na sehemu ya pili, ili huyu mtu awe tajiri, amiliki.
Amen.
Sasa kuna mambo haya mawili muhimu sana: utajiri wa rohoni na utajiri wa mwilini.
Amen.
Mtu anaweza akawa ni ana utajiri tu sehemu moja, hasa ule utajiri wa mwilini. Na ndio wengi wanauangalia na kuupima.
Amen.
Wanaangalia huyu ana magari, wanaangalia huyu ana vyuo, wanaangalia huyu ana majengo mengi.
Yes.
Lakini huyo mtu ni maskini sana kiroho. Sasa huyo sio tajiri.
Okay. Pastor, nimekupata sana na nimekusikiliza sana. Watazamaji wetu popote pale mlipo, nadhani leo kuna kitu kikubwa sana mmekipata kutoka katika kipindi hiki. Usisite, kama popote pale ulipo, unaweza pia ukatutafuta kwa namba zetu kwa 0758 476797. Popote pale ulipo unaweza ukatuma jumbe yako kwa ajili ya chochote kile unachohitaji, aidha ni maombezi. Lakini Pastor, kuna watu ambao wanakusikiliza na kuna watu ambao wamepata sana kitu kikubwa hapo mbele yako. Unaweza pia ukawatajia mawasiliano yako, manake kwa siku ya leo pia kuna mambo mengi ambayo umeyasema na naona tu Roho wa Bwana anakutumia vilivyo. Unazidi tukutiririka na unaweka nondo ambazo zinatusaidia na kutujenga. Tunaamini kabisa kipindi chetu kijacho kuna namna ambayo utakuja kutupa namna sasa ya kumtii na kumtumikia, ili wale watu ambao walikuwa na dhana kuwa mimi Bwana maisha yangu ni vile vile tu, naweza nikamfuata Mungu lakini maisha yangu yakabaki yapo vile vile chini. Kwa ajili ya hicho kitu kwanza ulichotupa leo hii hapa ni kitu kikubwa sana.
Amen. Basi wale mnaotufuatilia na mnaotusikiliza, ukitaka kunipata kwa mawasiliano yangu tumia namba ya 0764, narudia 0764 55 48 59. Narudia tena 0764 55 48 59. Ukitaka kunipata ni tafute kwa namba hiyo. Kama unahitaji maombezi, unahitaji pia ufafanuzi zaidi, na naweza nikakushauri. Na uzuri huduma hii ilipoanzishwa na hawa rafiki zangu wanategemea kufanya mambo makubwa. Nashukuru sana waliponieleza, nikaona kwa kweli Tabora na Tanzania kuna watu wanaenda kuwa matajiri.
Amen.
Na niseme tu kwamba kwa kweli kwa vitu ambavyo nimeweka msingi leo kwa maandiko haya, na hata sijazungumza tu maana nini maana ya injili na nini maana ya uchumi, lakini kwa kipindi kitakachofuata tutajifunza sana nini maana ya injili na nini maana ya uchumi, na pia tutaangalia maneno haya na mambo haya mawili yanahusianaje.
Yes.
Mifano thabiti ya kibibilia na mifano thabiti ya maisha yetu tunayoishi. Nashukuru sana kwa namna ambavyo mnaendelea kutufuatilia na kutusikiliza. Kwa kweli tunabarikiwa. Asante sana.
Amen, amen. Pastor, karibu sana, karibu sana. Na tunakukaribisha na hatutachoka kukukaribisha sana.
Amen.
Tunaamini wiki inayokuja kuna vitu vikubwa sana tutavipata. Lakini vile vile pia Mungu akubariki.
Asante sana.
Akubariki sana. Tunaamini ndio mwanzo huu, lakini kuna vitu vikubwa sana tutavipata. Mpenzi mtazamaji ambaye unaangalia ERTV, tunakukaribisha tena katika kipindi hiki ambaye wewe umechelewa au kwa namna moja, lakini unaweza ukaingia YouTube, katika YouTube channel yetu ya ERTV, ukasearch kule na ukakutana na kipindi hiki moja kwa moja. Lakini pastor hapo ameshataja namba zake, ukihitaji maombezi vizuri anaweza kabisa akakupatia huduma hiyo ya maombezi na ushauri wowote ule, piga kwa namba ambazo amezitaja hapo. Kwa kipindi kingine tena tukutane hapa siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni. Moja kwa moja tutakuwa hewani tukikuletea habari njema ambayo leo umepewa tu kipande tu kidogo na pastor. Pastor, ni ushauri gani ambao unawaachia watazamaji ambao wanatuangalia siku ya leo?
Kwa kweli kitu ambacho napenda ni wasihi sana watu mnaotufuatilia, mtafuteni, mkumbukeni sana Mungu. Ni jambo kubwa hata tumesoma katika neno lake kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 hadi 20. Biblia imesema sasa kwamba kumbukeni sana Mungu. Mkimkumbuka yeye ndiye anayetufanya kutajirika. Tutatajirika kama nilivyosema, tutatajirika kimwili, tutatajirika kiroho. Utajiri unakamilishwa na mambo hayo mawili. Kwa hiyo ni wasihi sana mnaotufuatilia, jitahidi sana kumkumbuka Bwana Mungu wako, naye atakutajirisha. Amen.
Amen. Tunashukuru sana Pastor, na tunaomba pia utufungie kipindi chetu kwa maombi.
Asante sana. Asante sana. Basi naomba niombe kwa ajili ya kufunga kipindi hiki. E Mungu na Baba yetu uliyetukumbusha kwa habari ya neno lako na utumishi wako mkubwa ambao Bwana umeweka ndani ya kipindi hiki kizuri. Baba, tunakushukuru kwa neno hili zuri ambalo Mungu umetufundisha kwa habari ya Injili na uchumi. Hakika wewe ni Mungu unayetufanya kuwa matajiri wa kimwili na kiroho. Bwana, tukamilishe sasa watu wanaotufuatilia, wanaotutazama. Naomba neno hili Bwana likawakamilishe, wakatajirike kimwili na kiroho. Na hiyo ndiyo ukamilifu mkubwa unaopima wewe katika utajiri wetu. Asante kwa sababu Mungu utaendelea kutenda mambo makubwa. Na bariki watumishi wa ERTV. Mungu, naomba uendelee kuwainua. Endelea kuinua TV hii isikike mbali, watu wajue ya kwamba ipo huduma njema ndani mwao. Mungu wangu, na wabariki sasa, kwa kuwa nao wamelisikia neno hili na wataendelea kulisikia. Naomba Bwana ukawatimizia yaliyo mahitaji yao. Asante kwa ajili ya vijana na rafiki zangu Costa pamoja na Sindano, watu wazuri wa Mungu wanaokupenda wewe, kwa kuwa umeachilia maono haya ndani mwao. Mungu tembea nao, Mungu endelea kuwainua. Anza na wao katika kuwatajirisha kimwili na kiroho, uwainue zaidi. Kila mmoja atakapowaona wafanyike kuwa shuhuda wa neno hili ulioweka ndani ya vinywa vyao. Asante, na kifunga kipindi hiki nikikutukuza wewe kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote mnaotutazama tuseme amen.
Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umechukua muda wako kuweza kufika na kuweza kukaa katikati ya simu yako, aidha upo katikati ya televisheni yako ukiwa umeingia online kabisa kutazama kipindi hiki. Mungu akubariki sana, na tunakukaribisha tena wiki ijayo siku ya Jumamosi saa 12, kuanzia saa 12 kamili na kuendelea kwa ajili ya mafundisho haya na maombezi. Karibu sana. Kwa majina yangu ninaitwa Costa Malimbu, nikukaribishe na nikutakie siku njema. Tukutane next week. Bye.
Unatazama ER Media TV Tabora Town.